Ningependa tusemezane kiasi kuhusu generation ama kizazi kilichopotea, a lost generation. Je, wewe uko miongoni mwa kizazi ambacho kimepotea ama uko miongoni mwa kizazi kipi? Kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 2 from verse 10. Judges 2 verse 10. The Bible says, after that whole generation has been gathered to their ancestors, another generation grew up who knew neither the Lord nor what he had done for Israel. Bwana Yesu asifiwe. That another generation rose, a generation that did not know God, a generation that did not honor God, a generation that was there.
Yes. Yes.
They knew nothing about God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the generation that we are living in. The Bible says that after the God generation has joined their ancestors, another generation rose. Are we of the generation that is going to join our ancestors? Ama tuko katika kizazi ambao kilibakia? Baada ya Joshua kufa, unaposoma from the first verse of that chapter, Biblia inasema malaika wa Bwana alifanya nini? Malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta nyinyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Tumetolewa katika nchi ya Misri, nchi ambayo tulikuwa tunataabika, nchi ambayo ilikuwa na matatizo, mahali ambapo tulikuwa tunang'ang'ana katika maisha, mahali ambapo tulikuwa na shida, mahali ambapo tulikuwa tunahangaika, na mahali ambapo malaika wa Bwana anasema niliwatoa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa anawakumbusha, ilikuwa kumbukumbu. Inamaanisha nini? Kuna mambo ambayo ulikuwa umeagana na Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ya kwamba Mungu ukinibariki na mimi nitafanya hili, naye Mungu akakuwa mwaminifu na akakubariki.
Yes.
Kwa hivyo ulipobarikiwa ikawa hufanyi hayo mambo, malaika akawa akaja tena, akuja akasema, wacha leo nikukumbushe.
Yes. Yes.
Akasema pengine Karao, wakati ambapo kumbuka ulikuwa kule kwingine, kuna mambo ambayo uliniambia ya kwamba ukinibariki na mimi nitafanya hili.
Yes. Yes. Yes.
Anasema kwamba samahani, lakini nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu.
Yes.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Anauliza malaika wa Mungu, anauliza mmefanya haya kwa sababu gani? Ya kwamba wewe ulisema hapa kanisani utakuwa unafanya hii, ukasema Mungu ukiniokoa, Mungu ukiokoa jamii yangu, ukisaidia mume wangu, ukisaidia watoto wangu, na sisi tutakuishia milele. Lakini wakati alikufanyia hayo yote, ukarudi nyuma.
Yes.
Ukaona Mungu hana manufaa, ukaona Mungu hasaidii, ukaamua kurudi Misri, kuenda kwa mji ambao ulikuwa unaona ulikuwa kwamba ulikuwa katika comfort zone.
Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukarudi Misri, ukaamua kwamba wewe utarudi nyuma, ukasema kwamba wewe yale ambayo ulikuwa unafanya kule nchi yalikuwa mazuri kuliko yale ambayo umeyapata katika mji mpya.
Yes.
Ukatoka katika njia ya agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni mambo ambayo malaika alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli. Unapoendelea kusoma Biblia inasema kwamba ikafika mahali ambapo Yoshua alikufa na ile kizazi, wale wazee, wale watu ambao walikuwa katika hiyo generation ya Yoshua wote wakafanya nini? Wakafa.
Yes.
Kwa hivyo kizazi kingine kikafanya nini? Kikachipuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi kuna wale watu ambao wamekuwa wapanzi wa miwa, ukikata ile ya kwanza, ukishapanda miwa mvune ile ya kwanza. Ile ya kwanza unajua ni mbegu original, huwa inakuwa strong.
Yes.
Ukishakata ile ingine imee, huwa unaona inakuwa weak weak, huwa haikui strong.
Yes.
Hiyo ndio generation ambayo Waamuzi anasema ya kwamba generation nyingine iliamuka ambayo haikukuwa inamjua nani? Mungu.
Yes.
Ndio generation ambayo inapeana shida katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni generation ambayo haiwezi ambiwa kitu. Ukiwapea correction wanakuambia mimi sikuwahi pewa correction na baba yangu ama mama yangu. Wewe ni nani unipatie correction? Nitatoka hilo kanisa niende. Hiyo ni generation ambayo haijui kuomba.
Yes.
Ni generation ambayo haiwezi soma neno, haijui kufafanua neno.
Yes. Yeah.
The generation ambayo Waamuzi anasema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni generation ambayo mkiwa na small misunderstanding wanakuacha pale. Sio generation ambayo iko tayari kukaa chini. Hao ndio Biblia ina describe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakatumikia Mabaali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio generation ambayo tuko ndani. Hatutaki kuomba Mungu wa kweli. Mstari wa 11 linasema hivyo. Hatutaki kuomba Mungu wa nani? Wa kweli. Tunataka kuomba miungu ambayo tunayaona na macho halisia, the naked eye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unasema kwamba mimi nikiwa sina pesa Ninaona ni kama niko mgonjwa, nisipokuwa na hiki ama kile, ninaona siko sawa. Umetoa tumaini lako kwa Mungu wa kweli, umeweka tumaini lako kwa wanadamu. Hiyo ndio Biblia inasema ni Baal, miungu ambayo tulikatazwa tukifika katika mji ule wa Kanaani tusiweze kuomba hiyo miungu. Hiyo ndio miungu ambayo tumeamua hiyo tutakufa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo mvua ilianza kutunyeshea. Ni generation ambayo tumeingia ndani. Wengine wetu tulimjua Mungu tulipokuwa katika mji wa Kanaani, tukaamua kwamba popote ambapo utanituma Mungu na mimi nitaenda. Lakini wakati tulifika katika mji ule, tukaona miungu ya mji ule, tukaamua tukasema, na hiyo miungu ndio pia mimi ninaabudu. Na Biblia inasema kwamba tulipewa agizo, tutakapofika katika mji ule tusiabudu miungu. Wengi tunaabudu miungu ya Baali, tunaabudu Ashera. Wengine tunatafuta ujuzi, unaleta ujuzi katika neno la Mungu. Wakati ambapo unasoma neno ambalo linakukemea wewe, unaamua hutaki hilo neno, wewe unatafuta verse ambayo wewe inakufeva wewe, ama unatafuta verse ambayo unaona inapiga mtu mwingine kule nje, wewe unajitoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhabika. Wengi wetu tunashindwa ghadhabu ya Mungu katika maisha yetu ilikuja aje?